Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Toto mwendo wa jongo, taratibu kitembea na ili joto la bongo, 24 takupepea
Naam, siku ya jana tarehe 1 ya mwezi Septemba mwaka 2019, msanii wa maigizo au msanii wa filamu maarufu kabisa kutoka hapa East Africa, anamzungumzia Gabo Zigamba, alikuwa anazindua movie yake moja kali kupita maelezo. Movie inaitwa Siyabonga, maeneo ya Mlimani City jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Na wasanii wengi sana, watu wengi maarufu walifika pale. Mmoja kati ya watu maarufu ambao walifika pale ni msanii wa muziki wa Bongo Flava, nguli huyu unamzungumzia Alikiba au yeye anajiita King Kiba. So King Kiba pia Alikiba alifika pale maeneo hayo ya Mlimani City jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kwa ajili ya kuangalia movie mpya ya Gabo Zigamba inayoitwa Siyabonga, na alibahatika kufanya mahojiano na waandishi wa habari, na moja kati ya vitu ambavyo Alikiba aliongea ni kuhusiana na swala la yeye kutoishi kistaa. Unajua Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao haishi kabisa kistaa, yani anaishi kawaida, anaishi kama mtu wa kawaida. Nini sababu ya yeye kuishi kama mtu wa kawaida? Anapotembea anatembea bila bodyguards, anatembea bila crew ya watu, anavaa kawaida, simple and clear, havai kistaa. Ni nini hasa sababu ya Alikiba kuishi maisha hayo? Alifunguka mwanzo mwenga. Mimi naomba nisiongee sana cause nikiongea mimi kuna baadhi ya watu wanasema Middle Simba bana unawekaga pilipili kwa mbali, chumvi kidogo, sijui nini kidogo. Limradi story inoge. So tumsikilize hapa Alikiba mwanzo mwenga, kwa nini haishi kistaa? Ni kwa nini? Msikilize hapa na ilo jibu ambalo alilitoa, imeonekana moja kwa moja kwamba amelenga au amelielekeza upande wa pili ambao walikuwa na msema sana mitandaoni kwamba kuna manager mmoja anamzungumzia Babu Tale. Sisi ni wazee wa kusaula mambo, sisi hatufichifichi mambo. Babu Tale kuna kauli moja aliwahi kuisema kwamba ukimwona mtu ana bodyguard alafu anaanza kusema bodyguard wote au wa nini, basi jua hana hela. So ilo jibu la Alikiba watu wamelitafsiri au wamelielekeza upande wa pili, upande wa Wasafi. As I told you before, mimi huwa sina tabia ya kufichaficha mambo bana, mambo yote ni kusaula tu. Tumsikilize hapa Alikiba, then mimi narudi muda si mrefu.
Moja kati ya vitu ambavyo ni vigumu sana kwa wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa Tanzania hapa ni kutenganisha umaarufu wao na familia zao. Kwako Alikiba umefanikiwa hivyo kwa namna gani?
Kutenganisha
Familia na kazi zao ambao wanafanya ambao ni kazi ya sanaa, lakini wewe umefanikiwa hivyo. Namna gani ambavyo, yani kitu gani ambacho kimekuwezesha wewe kuishi katika maisha hayo, kutenganisha familia yako na sanaa yako?
kwa sababu tunaishi maisha ambayo yako real. Sijui unanielewa. Mi naishi kama nyinyi mnavyoishi. Mi siishi kistar. Nikisema niishi kistar mtaniogopa hapa wote. Sababu naweza kuishi kistar. Umeelewa eh? Ningepita hapa na watu hata mngenifuata na ma interview sasa hivi nyinyi mnaweza mkanifuata mimi nikiishi kistar. So sitaki kuishi kistar kwa sababu na enjoy maisha ambayo ninaishi. Na vile vile sioni sababu kwa sababu hakuna anayejua kesho yake. Kwa hiyo tuishi katika usawa, lakini najua mmeelewa, naheshimika sana na najiheshimu sana. Kwa hivyo kitu ambacho nitasema leo, nawashukuru sana waandishi habari, endeni kufanya kazi yenu na msupport sanaa ya wasanii wa Tanzania. Thank you so much.
Hayo yalikuwa ni maneno ya Alikiba, anadai kwamba haishi kistaa kwa sababu kuna maisha zaidi ya hapo. Pia anadai kwamba watu watamuogopa na vitu kama hivyo. Hayo ni maoni ya Alikiba. We maoni yako ni yapi? Unaonaje hicho ambacho amekiongea Alikiba na baadhi ya watu kuona moja kwa moja amewaattack akina Harmonize ambao wanatembea na crew ya mabodyguard, then Diamond Platnumz pia mtu ambaye anatembea na mabodyguard kama wote, then anaishi kistaa, sio? Watu wengi sana wameona ameattack upande wa pili au ilo jibu amewajibu upande wa pili. Kwako wewe unaonaje? Ni sahihi kwa Alikiba kuishi maisha hayo ya kawaida kama watu wengine, au basi anajipunguzia sifa na watu wanamuona wa kawaida? Hem, niambie, it's your time, usimwogope mtu, hamna kuogopana hapa. We funguka chochote kile ambacho unajisikia kufunguka. Langu jina au behind the mic, I mean Mark, nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenye middle simba MIDDL3DD3 Simba Young oji kabisa sio zee. Sasa kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule au utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema mi zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Taratibu kitembea na ili joto la bongo, 24 takupepea langu wachanua, Majita kumwagilia hapa, kikubwa ndoa, kikubwa ndoa, mabusu mpaka twalala. Hapa kikubwa ndoa, minasubiri ndoa, nimekuridhia nawe umeniridhia. Yeah, hata wewe jongo.
Waonyeshe, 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 waonyeshe. Okay, bado nani? Bado mimi? Waonyeshe, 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 waonyeshe. Gadafi, Gadafi, waonyeshe, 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 waonyeshe.
Aje na rafiki zake, sije peke yake. Aje, aje leo, aje, aje jamani, aje, aje na misi, aje, aje. Are you ready? Yep. Mchezo sauti amenifanya misitu, mwambie asiogope, alini kipenzi cha watu, tafanya pati nyumbani, yoyote kwa ajili yake, tena sije peke yake, asimwambie tena wenzake, tafanya pati nyumbani, yoyote kwa ajili yake, tena sije peke yake.
Mimi naenda zangu. Mimi naenda zangu. Habibi.
Alikiba aje, sema aje, sema aje, Alikiba aje, aje leo, aje leo, aje leo.
Moja kuruka. Johnson kifua chote. Chote Suleiman Suleiman. Johnson kifua.
Basi mwambie aje, oh, aje, aje na rafiki, mwambie aje, aje leo aje, aje leo aje, mwambie aje, aje leo wapi mwambie aje. Ile saloni ya babu naikumbuka, mimi niliuza jana ili tupate pesa. Kwanza uvae upendeze na tabasamu lako, uhai wangu mimi ndiyo jukumu lako. Mshahara bado mashaka, kazini sijalipwa, liwezekanalo leo lisingoje kesho. Wendo roho yangu na wendo raha yako, meneja wa roho yangu hii kajiandae.
Wewe ndo roho yangu mi.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle simba, middle simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.